Kisha kila mwanafunzi anakula. Hiyo ni kitu cha msingi sana na ndio agizo la serikali, angalau kila mwanafunzi afanye nini? Ale. Na mimi niwaambie, kama wanafunzi hawakula hapa, mtapata matokeo zero tu, kwa sababu haiwezekani huku unamwambia 1 na 1 2 au 3, alafu ye ana njaa, ukatarajia kama anafanya nini atafaulu au atakusikia. Hicho kitu tusahau kabisa, hakipo. Kwa hivyo kile kitendo chenu cha kusema wanafunzi mmehakikisha anakula angalau, mimi naseme hiyo pia inatutia moyo. Agizo langu mwalimu, hizi mboga mboga hizi kwanza ziliwe, wanafunzi wapewe wale. Pili, maana kila mlo ukiachilia uji tu, maana mauji ndio hauliwi na mboga, lakini hiyo sijui hata uji unaweka mama lishe na nani, hata uji unaweka nini? Unaweka mboga. Lakini hizi mboga mboga hizi najua sio kama kila muda utazikuta porini au zinaota. Kuna kipindi zinakuwa nyingi, kuna kipindi zinakuwa zinapungua. Kile kipindi zinapokuwa nyingi hizi mboga kule katika maeneo yetu, tukazichume, tuzianike, halafu tukishazianika tuzihifadhi vizuri ili tupate kula kila tunapokula. Mwili wa binadamu unakuwa vizuri na unarutubika vizuri ikiwa utapata mboga. Tukiendelea kuwapa huu mpango huu, tutakuwa na watoto dhaifu, ndio ukweli. Lakini lazima basi, kama tumekosa angalau wiki mara 3 kwa wiki, mara 4 kwa wiki, lakini wawe wanakula na nini? Na mboga mboga. Sisemi kama tusipande hizo mboga mboga, tupande hiyo michicha, sijui kitu gani tupande, lakini mimi najua hata tukipanda heka moja ya michicha hatuwezi kutumia mwaka mzima, itakwisha tu. Sasa tutumie na hizi ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ametuletea za bure. Kuna mti unaitwa mzambarau, ipo huko eh? Hadi mzambarau huku inakuja. Sasa mzambarau ni miti mwitu, lakini mkarafuu na mzambarau ni jamii moja, wanasayansi wanatuambia, watu wa miti. Sasa tukipanda mikarafuu huku, hizi shida zote hizi, sijui changa 2000, sijui leo changa kitu gani, zitaondoka. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mkarafuu ijapokuwa utachukua muda miaka 5 mpaka uanze kutoa hizo karafuu, lakini ukishaanza kuzaa kilo moja ya karafuu sasa hivi inauzwa 20,000 mpaka 40. Na mti mmoja unaweza ukatoa hata kilo 50, kilo ngapi? Sasa nyinyi mkiwa na miti 40 mingapi? Na ardhi mnayo ya shule, wachilie ya kwenu. Si tunaanza kuuaga umasikini.
Kuhifadhi chakula darasani nako sio salama. Itafutwe chumba kimoja, hata kama ni kwenye mmeopti ni darasa fulani, labda kama au ni ofisini, kuna sehemu mtenge iwekwe hizo chaga, yawekwe hivyo si vifurushi, si magunia yawekwe huko. Lakini kuweka darasani huku watoto wanacheza, huku kuna chakula huko huko kiko chini, hata usalama sio mzuri.
Na lebo.
Lakini kwenye michezo watoto pia huwezi jua, naweza mtoto mwingine akaja na vitu vyake mara, sababu sio muda wote mwalimu atakuwa darasani, si ndio? Jisikii fahari kuona kwamba labda injinia wa mradi huu ni mtoto wa kwenye kata yetu au jamii yetu, kuliko tunawaacha tunawajaza matumbo, mwisho wa siku wanabaishia kuwa vibarua tu, si ndio? Mradi unakuja, wanatoka huko, wanakuja wengine ndio wanasimamia. Au hata hizi shule, mnaonaje fahari kwamba mwisho wa siku baadaye shule iko kwetu, robo tatu ya walimu ni watoto wetu. Lakini kama tusipowekeza kwenye lishe, mwisho wa siku tutakuwa tunapokea hivyo hivyo kutoka mikoa mingine, mikoa mingine ndio wanafundisha watoto wetu. Lakini kuna fahari zipo hata hospitali zetu, ukienda ukatibiwa daktari na mtoto ambaye ametoka kwenu, si unajisikia vizuri? Lakini kama hatutawekeza ndio hivyo, tutaishia tu watakuwa ni wafagizi, vibarua. Tunataka hospitali kuweka vibarua wa kufagia, ndio wanakuwa wa kwenu. Madaktari wanaajiriwa kutoka kwingine. Kwa hiyo tuwekeze ili mwisho wa siku watusaidie.
Katika hali ya kawaida pia mazingira ya shule yanatakiwa na vifaa vya kunawa mikono.
Na mikono tunanawa kwa maji na sabuni. Mazoea wengi tumeona na maeneo tumepita, watoto wakati wanaenda kula wanaloanisha tu mikono, hamna sabuni, kwa pale hajanawa, amepakaza tu. Kwa hiyo ina maana kama ana uchafu wake ameushikilia, mwenzie ana minyoo, watakuwa wanaambukizana. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaomba pia kama timu tunapoweka hiyo mikakati tuweze kuweka macho yetu pale katika kuimarisha huduma za usafi binafsi na usafi wa mazingira yetu. Pia vinavyochangia magonjwa kama hayo ni matumizi ya vyombo vya plastiki na moto. Unakuta uji, maharage umeyapakua kwenye nini? Kwenye ndoo. Baada ya hapo ile ndoo inaachilia ile sumu kidogo kidogo tunajenga. Kwa hiyo hilo natoa kama angalizo kwamba vyombo vinavyotakiwa kupakuliwa vyakula, vyombo standard ni vyombo vya chuma isiyoshika kutu. Sawa, hata majumbani huko. Lakini pia watoto wetu tunawapakulia chakula katika hali ya kawaida chakula kinatakiwa kiliwe kikiwa cha moto. Kwa kama tunapakua chakula kikiwa cha moto, nacho kinatakiwa kuingia kwenye vyombo hivyo hivyo vya chuma isiyoshika kutu au vyombo vya udongo. Hivyo ndio vyombo vinavyotakiwa kwa kiafya. Kama tunapakua vitu vya moto hivi matunda au nini, humo tunaweza tukaweka kwenye vyombo vya plastiki. Kwa hiyo hilo ni swala la muhimu, maana tumekuwa tukilichukulia katika hali ya kawaida bila kuwaza kwamba ni madhara ya baadaye.